Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea tiba ya acid reflux, namna ya kuondokana na changamoto ya acid reflux. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Hii acid reflux ni changamoto ambayo imekuwa ikisumbua wengi sana, na wengi wamekuwa wakichanganya changamoto ya asidi na vidonda vya tumbo, na wengi pia hawajui tofauti ya acid reflux na vidonda vya tumbo, lakini pia tofauti kati ya acid reflux na uric acid wengi wamekuwa wakichanganya. Sasa kwenye video zilizopita tumeshaelezea vizuri kabisa utofauti wa acid reflux, utofauti na acid uric acid, lakini acid reflux na vidonda vya tumbo. Tujue pia acid reflux inasababisha vidonda vya tumbo. Naona vidonda vya tumbo huwa vinasababishwa aidha na acid au vinasababishwa na H. pylori. Bakteria ambaye anasababisha vidonda vya tumbo anaitwa H. pylori. Na maana H. pylori pia ni causative mkubwa, ni causative agent wa bawasiri. Sasa wengi unaweza kuwa umeenda kupima akakwambia una vidonda vya tumbo, lakini hauna bakteria anayesababisha vidonda vya tumbo. Ukiambiwa hivyo hujua una uric acid, una acid reflux. Naona acid inavyomwagika tumboni, basi isipokuta chakula basi wanaenda kumega kwenye zile kuta za tumbo. Kisha mega zile kuta za tumbo, basi inasababisha vidonda vya tumbo. Na tunavyosema vidonda vya tumbo ni kweli ni vidonda vya tumbo haswa. Yaani tunavyosema vidonda vya tumbo ni vidonda vya tumbo haswa. Sasa wengi wawafahamu kama ni vidonda vya tumbo haswa, yani ni vidonda viko tumboni na vinakuwa vimesababishwa na H. pylori au vinaweza vikasababishwa na acid reflux. Sasa mara nyingi dalili za acid reflux zimekuwa zikiendana na dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una changamoto hii, hakikisha kwanza unaenda kupima. Mara nyingi acid reflux inapimwa kwa kutumia kipimo kinachoitwa endoscope. Endoscope ni kipimo ambacho kinaingizwa mdomoni, unakimeza, kinaenda kumulika tumboni na kuangalia changamoto iliyoko tumboni ni changamoto ipi, yani imeshafikia hatua gani. Kwa hiyo ni namna mojawapo na ni kipimo kimoja kizuri ambacho kinahakikisha wewe utakuwa na asidi au hauna asidi. Lakini pia mtu wa acid reflux anakuwa na dalili zipi? Dalili namba moja ambayo mtu anakuwa nayo mtu wa acid reflux, dalili namba moja ni kupata gesi na kiungulia kikali, tunasema high gastric. Yaani wewe mtu unakuwa na gesi nyingi na kiungulia kikali. Kuna watu wanapata gesi nyingi na kiungulia kikali, basi hiyo ni zaidi baadhi ya dalili, ni dalili mojawapo inayokuonyesha kwamba una acid reflux. Lakini la pili, kupata maumivu kifuani. Wengi wamekuwa wakipata maumivu kifuani na pia kushindwa kupumua wakati wa usiku. Unakuta mtu anahisi kama kuna kitu kimekaba kwenye koo, maana wengi wanasema ugonjwa unaitwa kabakaba. Kabakaba, wengine wanasema kabakoo. Ni changamoto hiyo. Na mwingine akimeza chakula anahisi chakula kinaishia hapa kwenye koo, akishuki tumboni. Ukishahisi hizo dalili, basi ujue ni mojawapo ya dalili za acid reflux. Lakini pia kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea dalili karibia 32 za acid reflux. Kwa hiyo unaweza ukawa na dalili zote au unaweza ukawa na dalili baadhi, lakini kwenye upande wa afya hatutibu dalili, tunatibu baada ya kupimwa na tukathibitisha kwamba hicho ni tatizo, hilo lilonalo ndo kweli ni tatizo ambalo ni la acid reflux. Kwa hiyo kikubwa ni kupima. Baada ya kupitia hizi dalili ni kupima. Lakini kucheua, wengine wanasema ni kubeua, unahisi unacheua, kubeua, na wengine unakuta anacheua vitu vichungu, yaani anahisi vile vitu vinakuwa vichungu. Basi hiyo ni mojawapo ya dalili ya acid reflux. Kwa hiyo kuna dalili nyingi kwenye video ambazo zimepita, basi tumeshaelezea vizuri, lakini pia tumeelezea ni vyakula gani unavyotakiwa kutumia ukiwa na acid reflux, vyakula vipi unavyotumia. Tunasema chakula kinasaidia dawa kutibu changamoto hiyo. Kwa hiyo tumeelezea ni vyakula gani utumie, vyakula gani usitumie, na lifestyle ipi uweze kufuata. Lakini mwisho kwa mwisho, kitabu kinachoitwa Afya ya Tumbo tumeshaelezea, ni kitabu kizuri ambacho kimesaidia mamilioni ya watu. Tumeelezea mbinu zote za kutumia kuweza kuondokana na vidonda vya kuondokana na changamoto ya acid reflux. Tumeelezea pia mazoezi yapi uyafanye. Kuna mazoezi ambayo unatakiwa kufanya ili uweze kuondokana na changamoto hiyo ya acid reflux. Kwa hiyo tumeelezea kabisa mazoezi yapi ambayo inabidi uyapitie au mazoezi yapi uweze kuyafanya ili kuondokana na changamoto ya acid reflux. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, basi hakikisha unapata kitabu cha afya ya tumbo, kitaweza kukusaidia kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hapa tutaongelea tiba ya acid reflux kwa kutumia majani ya mpera. Majani ya mpera huwa ni tiba moja nzuri ambayo ukitumia vizuri basi utaweza kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia kwenye video ambazo zimepita tumeelezea namna ya kuondokana na changamoto ya acid reflux kwa kutumia mziwaziwa. Mmea wa mziwaziwa umekuwa mmea maarufu sana na umekuwa ukisaidia watu wengi. Kwenye video kama hujaona, basi hakikisha unafuatia video ambazo zimepita, tumeelezea namna ya kuondokana na hiyo changamoto kwa kutumia mziwaziwa. Sasa kuna watu wamesema wao kupata mziwaziwa ni changamoto, basi leo tunakuletea na majani ya mpera, namna ya kuondokana na acid reflux kwa kuondokana na majani ya mpera. Lakini nikukumbushe, dawa nyingi za acid reflux huwa ndio maana huwa watu wanakuwa wanahangaika kwamba hili tatizo halitibiki. Kwa nini halitibiki? Tujue kwamba hapa kwenye koo kuna kibangili ambacho kinazuia asidi isiweze kutoka tumboni kuweza kupanda huku juu kifuani. Kwa hiyo kile kibangili ikitokea kimeweza kuchomwa na ile acid reflux, basi kinaruhusu ile asidi kupanda kifuani. Asidi inatakiwa ibaki tumboni. Kwa hiyo sasa wengi wamekuwa wakitumia dawa nyingi na dawa zile mara nyingi huwa hazitibu. Ni kwa nini hazitibu? Kwa sababu hazina uwezo wa kuimarisha kile kibangili ambacho sasa kinafanya asidi isiweze kukaa tumboni na kurudi kifuani. Ndio maana wengi huwa wanapata maumivu usiku au wanapata dalili mbaya usiku. Ni kwa nini? Kwa sababu unapolala unakuwa ni horizontal. Unapokuwa hivyo horizontal, kwa hiyo asidi inatoka tumboni inaweza kuja kwenye sehemu ya kifua. Sasa cha kwanza, hakikisha dawa unayopatiwa hiwe ni dawa ya kubana, dawa ya kuimarisha kile kibangili kwa ajili ya kuondokana na changamoto ya acid reflux. Kwa hiyo kama hautapata hiyo dawa, basi utatumia dawa nenda rudi. Ndio maana dawa yetu ambayo inaitwa stomach acid imekuwa ni dawa bora kuondokana na hii changamoto. Sasa wengi wamekuwa wakitumia, na wewe kama umewahi kuitumia, tuambie kwenye comment kwamba ulipata faida gani baada ya kutumia hiyo dawa inayoitwa stomach acid. Lakini pia kama hujawahi kuitumia, basi utatucheki hapo chini na sisi tutakupa namna ya kuweza kuipata. Sasa atumia namna hii. Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ukiwa hapo nyumbani, utatumia njia ya kuwa na majani ya mpera. Tafuta majani ya mpera, ukishapata yale majani ya mpera, basi unayachemsha. Ukishakuyachemsha mpaka badilike rangi, basi utatumia glasi asubuhi, glasi mchana, glasi jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14. Changamoto ya acid reflux itakuwa imeisha. Lakini kama kutakuwepo na changamoto kwenye kile kibangili ambacho nimekuambia kinazuia asidi kupanda, basi hapo itabidi upate ushauri zaidi na kuweza kupata matibabu zaidi. Ndio maana wengi wamekuwa changamoto haiponi. Kwa nini haiponi? Sababu ya hicho kitu kinakuwa ni dhaifu na kifanyi kazi vizuri. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini ukihitaji kitabu hicho ambacho tunaita afya ya tumbo, basi pia usisahau kutuambia, andika hapo chini neno kitabu na tutaweza kukupa namna ya kuweza kukipata. Kimesaidia watu wengi, wewe ndio uliyebaki, na hata kama una changamoto hiyo kitaweza kusaidia kwa upande wa vidonda vya tumbo na upande wa acid reflux, na utaweza kuelewa utofauti uliopo wa vidonda vya tumbo na acid reflux, lakini matibabu na mazoezi yapi uweze kufanya kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo usisahau kila tunapo update taarifa mpya uweze kupata taarifa dondoo za kiafya mpya na kem kem. Karibu na Mungu akubariki.